Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night, whatever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. And to you my loyal fans, big up. So guys, kabla sijaendelea, I want to apologize. Hey, I am sorry my people. Kuna hii video nilipost, was it 7 months ago? Yes, ni 7. So kuna watu wana complain ni video ambayo ni ya less than a minute, kumaanisha that is just a short. Hiyo ni short video. So hii video nikipost it was 7 months ago. So saizi kuna watu wawili watatu karibu 10 wamewatch that video. Na so wakiwatch inakaa ni kama inaji-update, inakaa ni kama nimepost jana ama juzi. So kuna watu wanaipata. Kuna watu wanakutana nayo wana watch. So kuna watu wana complain, Doreen, hiyo video mbona umepost that video? Can you stop it? Oh my people, can you go back to that video? Alafu mwende comment section. Ukienda comment section utaona video ni ya 7 months ago. Tusijudge kama huja confirm kitu. Anyway, kuna watu wanasema Doreen, wewe kwa nini unasema watu wote ni wabaya? Nilisema ni wabaya cause wanavurugana. No one is perfect. Ni kama niliteleza ni sawa. Ulimi, no one is perfect. Ulimi kuteleza ni hivyo. So kufika hapo, let me hope tumeelewana my people. Anyway, there's this developing story kwa huyu kijana ambaye anaitwa nani? Anthony. Anthony ama tumuite Tony. Huyu kijana I think nitawekea video yake hapa. Wacha niwekee video ndio muweze kujua naongelelea kijana yupi.
Wakusikie vizuri.
Okay.
Yeah, karibu sana.
Asante. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu wa mjambo. Majina yangu naitwa Tony wa MG. Nafurahia ni kwa sababu ya Bwana kwa kuifanya siku hii kwetu. Kweli imegharimu huruma za mkono wake, maana ingekuwa ni kwa sababu ya nguvu zetu hatungeweza, lakini ni kwa sababu yeye ametuwezesha sisi, ametushindania, na pia kuiona siku ya leo ni jambo la kushukuru Mungu.
Very true.
Asante. Ni vizuri kuanza na Mungu, kwa hivyo naomba tuombe.
Yes, that boy. Huyu kijana alikuwa kule kwa Senior Dave. Was it last year? Last year Feb. Last year February. Na akiwa kule, Director Lee bado alikuwa kwa studio. Na akiwa kule ule kijana tulimuona alikuja kwa studio akaji-explain na akakuja na mamake akasema yeye ako form, ako secondary. Was it form 1? Ni form 1 ama form 2? Alikuwa form 2. Mtarudi kwa hiyo video muende mconfirm. Na alisema aliacha shule kwa sababu anaishi na mamake. Mamake ni mgonjwa, ako na shida ya mgongo, hawezi fanya anything, so imebidi aache shule ili afanye nini? Aende vibarua, alishe watoto wa familia yake. So alikuwa ameacha shule na alikuja kwa Senior Dave akisema anaomba usaidizi, at least since Senior Dave anakuanga na foundation, Senior Dave Foundation, at least asaidie mama na njia ingine, ama waone venye watasaidika, at least arudi nini shule. Na wakati boy alikuwa pale, ni kweli alileta mamake, mlimuona. Mama alikuwa na shida ya mgongo, alikuwa mgonjwa, hata afya haikuwa nzuri, na wako walikuwa wamekosa mpaka rent, ni kufunga, walikuwa wamefungiwa nje, walikuwa wamekosa rent. Na huyu kijana akiwa pale alikaa hapo kwa muda kidogo, na hata kuna wakati mliona alikuwa anaingia, walikuwa wanakuja na Dave sometimes ana preach ama wacha tu niseme anahubiri, because mnaona ako na ile kipawa, ako na ile talent ya neema ya huduma ya uimbaji na kupreach. So boy akiwa pale, sisi tuliona Senior Dave akiwa amemleta, alimrudisha kwa kamera kama amevaa. Wakati alimrudisha kwa kamera, alipost kama nini? Picha. Alipost picha ya huyu kijana. Huyu kijana alikuwa amevaa uniform na akasema kuwa kijana amefanya nini? Amerudi shule. Lakini mambo na wazazi hapo ndio sijui, sikumbuki, labda hata sikuwatch, I don't know, sitaki niongee uongo. So kijana akaenda na akapoteanga hivyo. Hata hatukujua, hatukuwahi fanyiwa follow up tujue alienda ama hakuenda ama mambo ilienda aje, we don't know. But si tulijua kijana alifanya nini, alienda shule. So jana kwa live ya Director Lee, the boy alikuwa pale kwa live. Na akiwa live ya Director Lee jana, alikuja akasema kitu inamuudhi sana. Alienda usaidizi kwa Senior Dave akidhani atasaidika. Akamwambia mamake ni mgonjwa. So the only thing Dave alifanya, alikuwa amemwambia aende akae wapi? Naivasha. Na kule Naivasha it's like alikuwa anampeleka wapi? Kazi ya vibarua vibarua tu kwa boma ya wenyewe.
Na kwa ile boma alienda akaona watu yes ni wazuri, but hakutaka vibarua. Kwa sababu aliona akienda kibarua huko, hawezi enda aache mzazi nyuma na ndugu yake ama alikuwa dada. Kwa sababu ni yeye anafanya nini, ana provide. Na tena hata kaa mbali na mama juu mama ni mgonjwa. So akamwambia yeye hataenda. Yeye hataenda, maybe asaidiwe tu na nini na njia ingine. So huyu kijana anasema wakati ilifika wa kwenda shule, yeye kitu Dave alimpatia. Dave alimpatia 500 ya fare mpaka kwenda huko shule. Was it Naivasha? Na akampatia 500 pocket money. Sasa yeye anasema pesa ambazo zilichangwa zote, kwa hata niliona Nuru ya Uzima akisema that live hata yeye alituma 8K. Pesa ambazo walichanga zote hakulipiwa school fees nini yote, chochote hakikufanyika. Kitu alipewa tu ni 500 ya fare ya kwenda shule na 500 ya pocket money. Pesa zingine hakuona, hakuona chochote, usaidizi yote hakupata. So akiwa pale shule juu hakuwa amelipa school fees, ilibidi afanye nini? Afukuzwe. Na juu alifukuzwa shule, ilibidi akae nyumbani. Ikabidi tena aache shule mwaka mmoja. Kumbuka hana school fees, yeye ndio anategemewa na wazazi, akakaa pale nyumbani. Juu amesema sahii angekuwa form 4, lakini ilibidi akae mwaka mzima nyumbani, so ako form 3. Guys, mimi sitaki mnirushe mawe. Nimesema I'll be collecting information ambayo napatana nayo kwa ground. Huyo ni kijana ambaye ameongea maneno, na kama haujaridhika unaweza rudi wapi? Kwa live. Then kitu ingine ilikuwa inamuudhi, anasema akiwa pale walikuwa wanaona wakifanya vitu mpaka anakosa kuelewa kwani hizi ni nini. Juu mlisikia hata akisema aliacha Bible yake huko, zile Bible mbili zake aliacha huko na kuweza kurudi kwa sababu hakuwahi pata chance ingine ya kufanya nini? Kurudi kwa Dave. Na kitu ambayo ilimkasirisha ni eti kuna mama alikuwa amesema atakuwa anamsupport na school fees na anahakikisha anaenda shule. So Dave kuna time alimpigia simu. Akimpigia simu, kumbe alikuwa ameconnect na huyo mama. Huyo mama alitaka ajue huyu kijana anaendelea aje shule. Unaelewa? Huyu kijana huyo mama mwenye alikuwa anamsupport mambo, alikuwa anataka msupport mambo na school fees, already alikuwa ametumia Dave nini pesa. So huyo mama akipiga alitaka confirm na huyu kijana huwa anaenda shule. Na kijana hakujua huyo mama ako connected kwa hiyo call. Sasa akasema mimi sijai saidika, sikuwahi enda hata shule, hakuna kitu yoyote imefanyika kwa maisha yangu, hata na regret. Sasa huyo mama akasikia. Huyo mama kusikia, huyu kijana akaona we, kumbe huyu mama alikuwa kwa call. Ikawa ni kama huyu mama amekosana na nani? Na senior Dave. So ikawa Dave anamwambia wachana na huyu kijana, alikataa shule. Alikataa shule. Anasema hiyo ndio kitu ilimsinya, alisema sasa watu ambao walikuwa wamesema watamsaidia, Dave anawapigia simu anawaambia kijana alikataa shule. Na si eti alikataa, ni school fees alikosa. So that thing mpaka nikajiuliza maswali. Kwani kila mtu anatoka kwa senior Dave anasema hajasaidika? Ni nini huwa ina happen? Na kijana mkiangalia alikuwa anaongea, si ati alikuwa anaongea na ile machungu, ni ile tu alikuwa anajiexpress. Cause mlisikia akisema saa hizi ndio bado ako wapi? Ndio ako form 3, hajamaliza. Na aliweza kuweka namba yake pale, maybe wale ambao watataka kumreach out watatafuta directly ama wampigie simu. Guys, kwani kunaendanga aje? Mpaka hata nikakosa kuelewa ni nini inaendeleanga. Then kitu ingine aliweza kuongelea. Nimesema sitaki kuongea ukora, mtarudi kwa video. Alisema akiwa pale alikuwa anaona sijui ati Elvis ni mtume, hata hataki kujua mambo na mitume nini nini. Alikuwa akiingia pale ofisi nanuka bangi. Sasa nakosa kuelewa kwani huku watu wanakunywanga bangi. Then watu wanatumia jina la Mwenyezi Mungu. Akijaribu kuimagine walikuwa wanasoma Bible, wakati huo ni wakati wa Mama Kafue na Baba Kafue. Walikuwa wanasoma Bible na wanajua vitu zenye wanafanya si real. Alafu ikifika ati ni kuchapa mtu ndio ikae ni kama ni real, wanamulika kamera kando, wanachapa kiti. Mpaka akashindwa huku ni wapi, ni nini ina happen. So guys, a lot more is coming na mambo mengi inazidi kujitokelezea. Watu wanazidi kukuja kujiongelelea. Yaani kila mtu anajiexpress. Kuna watu pale watasema no, this boy is lying. Kuna wale watasema no, this boy sijui amepakwa mafuta ya Illuminati, ako connected na mashetani. Huyu kijana amehongwa. Anything. Mimi najua kila mtu ataongea mambo yake. But in real, kama ni ukweli huyu kijana anasema ukweli. Ni ukweli huyu kijana anasema venye mambo iko hivyo na Dave alichangiwa pesa hakuwahi mpeleka shule. Oh, that is very bad. Na kama alisaidika na anadanganya, tena Mungu ndiye anajua.
Cause mimi hata sitaki kusema ati oh, sijui nini nini. Huyu kijana kama anasema ukweli na mnaona ana preach mpaka anaomba, mjue kuna vitu zitazidi kuonekana na Mungu atatenda. Kuna mambo Mungu atatenda, kuna mambo Mungu atafichua. Mwenye atakuwa katika haki. In this case, najua kila mtu atajitetea. Huyu ni kijana ameongea upande wake. Senior Dave aliongea upande wake akasema kijana ameenda shule. So in this case, hao watu wanajua kila kitu inaendelea. Mwenyezi Mungu anajua. Na kama kuna punishment kwa watu wawili, kuna mtu atapokea viboko vya ajabu. Kuna mtu atakuwa punished vibaya sana. Mpaka hata unashindwa kunaendanga aje. Guys, huko ni YouTube. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Wewe sijui kama fan, maoni yako ni yepi? Ama mnafikiria nini? Na mimi sitaki muongee hapa story za Illuminati please. Shetani ashindwe na hiyo story na Illuminati ishindwe katika jina la Yesu. Watu waamini Mungu na mkae katika maombi. Wewe kama fan, maoni yako ni yepi? Ama ni nini ukifikiria kwa hii kitu, ni nini nakuja kwa akili yako wewe kama fan? Ama unaweza sema nini? Juu kijana analalamika hakusaidika. Mimi maswali najiuliza, kila mtu anatoka kwa Dave analalamika hajasaidika. Ni nini huwa ina happen? Anyway, guys, mkuwe na siku njema. Nawapenda sana. Thank you for watching. Bye.